Sister, vipi tena? Miogo bado hiyo? Sasa ungejua mwenzio na haraka kichizi yani. Ah. Nani tena saizi? Udemu. Halo. Vipi? Ah, mimi nipo hapa chini kwa mama miogo hapa. Kwa huyu dada anauzauza miogo hapa chini ndo nipo. We nikute hapa hapa. Haya poa, haina noma. Ila usikawie. Na haraka.
Hansi, mambo.
Poa.
Samahani, nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Haya, haina shida.
Hansi, mimi nimeenda hospitalini kupima, nimeonekana nina ujauzito. Na huu ujauzito ni wa kwako na mimi sina mwanaume mwingine yote zaidi yako wewe.
Wewe demu na akili wewe. Kwa hiyo sasa hivi pesa zimezidi, unaamua kutaka kuniuzia na mimba au si? Sikia nikwambie, mimi sio mjinga. Na siku ile nilitumia nguvu ya pesa tu. Nilikupa chako, ukanipa changu, nikapita hivi. Kwa hiyo masuala ya mimba mimi hayahusiani na mimi. Sijui unanielewa?
Hamna, mimi siku ile nilivyokuja kufanya na wewe, mimi pale nilikuwa nipo katika mzunguko wa hedhi. Alafu sikujua kumbe. Nimeenda hospitalini leo kupima, nimeonekana na ujauzito na kwako wewe, na sina mwanaume yoyote zaidi yako wewe Hansi.
Hayo ya kwako wewe, mimi hayahusiani na mimi hata kidogo. Kwa hiyo mwenyewe utajua hiyo mimba ukampe nani, sijui utaenda kutoa, utajua wewe. Mimi ninachojua nilikupa pesa, nikapata nilichokitaka, nikapita hivi. Maswala ya mimba hayahusiani na mimi.
We mwanaume, usinifanye mimi chizi. Kwa hiyo kuzunguka kote sijaona wanaume wote nikakufuata wewe. Mimi nina ujauzito na ujauzito ni wa kwako wewe. Sasa nakwambiaje? Utake, usitake, hii mimba utalea.
Ude anachukuliaje huyu? Piga kabisa kibao.
Fundi sijui yupo wapi? Fundi! Fundi! Fundi!
Ah, dada yake huyo.
Ah! Nataka nigaili.
Ah, nilikuwa ndani kidogo nafanya usafi hapo.
Nimita mpaka nimechoka namwambia. Leo tuachane na hayo, sikia sasa. Viatu vyapo naomba unishonee.
Ah. Ah, labda nikutoa wasiwasi dada yangu. Hilo swala limeisha. Sasa hapa nikiomba uje saa 10, nitakuwa tayari nishavimaliza 10.
Kweli sio nakuja hapa kawazeshe nakuja hapa haupo. Hivyo vyote ndo na mtoko navyo.
Ah, dadangu, mimi ndo naitwa fundi wa kupoa, yani fundi mkweli. Hapa mtaani pote nafahamika, kwa hiyo usiwaze dadangu.
Kweli hujapoa. Mwenyewe naona.
We mpumbavu, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mimi kaka nisamehe kweli, mimi sijui nani alonipa mimba.
Yaani mimba upo nayo wewe afu hujui ni ya nani?
Mimi ndio sijui nani alonipa mimba, sasa tuniforce nijue nani alonipa mimba wakati mimi sijui kama nina mimba.
Unasikia? Nisikize kwa makini. Nataka ukamfuata aliyekupatia hiyo mimba, umlete hapa muda huu.
Nitamletaje mtu mwenye mimba afu mimi sijui nani alonipa mimba kaka, lakini wewe mbona
Nimekuambia kamleta aliyekupa hiyo mimba, kimbia.
Olololo, ona sasa yamenikuta mabaya. Ona, mbona nilishakueleza ya kutoka moyoni.
kaka mambo?
Ah, poa dada yake mzima eh?
Fresh za siku mbili tatu.
Ah, salama, niambie.
Mwanzo kwa hapa nimekuja nina shida. Pale kwetu kuna viatu vimekatika katika, basi na kule nimeona mbali afu hamna fundi kwao, nikaamua nije nikuchukue then twende kwa.
Ah, dadangu, labda nikutoa wasiwasi. Yaani hilo jambo limeisha kabisa. Mimi ndo naitwa fundi wa kupoa. Yaani fundi wa kupoa, nafanya mpaka delivery ya kushona viatu. Yaani usiwaze, jambo hili limeisha.
Ah, sawa, kama inawezekana basi nitachukua.
Basi sawa dadangu, leo limeisha, swala dogo tu. Basi ngoja nirudishe mzigo wangu ndani hapa.
Kaka. Kaka. Alonipa mimba mwenyewe ndo huyu hapa.
Mimba? Oa kaka, mimi nakwambia kweli mimi sijampa mimba mdogo wako. Kabisa ni kabisa. Wewe dada sema ukweli wewe.
Unajifanya hujui ya?
Oa, ingia ndani.
Kaka kweli kaka.
Wewe unavunga na unajua kucheza na dada za watu au vipi?
Kaka mimi walai tena walai bila sijampa mimba mdogo wako mimi.
Walai bila hivi vipi wakati hiyo nini hiyo?
Kaka kweli mimi Mimi sijui, mimi kalikuta nashona viatu. Kaniambia kuna viatu bana.
Nisamehe.
Hivi wewe dada, hapo umepata nini hapo?
Mimi nimekuja kuomba msamaha kwa nilichokufanyia.
Hi? Hivyo msamaha gani ambao unataka kutoka kwangu? Hivyo kunichukua mimi hapa kuniambia twende nyumbani, sisi tukashone viatu, kumbe napeleka kakako, si mambo ya mimba. Hivyo unajua kesi ya mimba?
Najua ndio maana nikakufuata kuomba msamaha kakaangu, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia.
Hi? Wewe kide mbona jao wewe? Wasikilize. Naomba sikilize kwa umakini yani. Toka katika eneo langu.
Mimi naomba unisamehe.
Naomba jinga nini wewe? Na sasa ujinga.